Leo sisi tunaonekana kama ni wageni kwenye sheria hii, lakini katika masuala ya kiserikali tunafanya kukamilisha taratibu zote za serikali. Inapofika katika swala la makazi tunaambiwa nyinyi hamfahamiki. Sasa tunataka kuuliza, hatufahamiki kwa namna gani? Viongozi waliopita wote mnawajua wa nchi hii, wakija wanatuambia jengeni, pandeni miti, mle na watoto wenu. Wakija watendaji wa serikali wanasema mmevamia kizimbani, wakati huo wao ni watoto waliozaliwa juzi, wanasema tumevamia utafiti. Hivi wao wana akili kuliko wao wazee wetu waliopita? Kupitia kikao hichi, mkuu wa wilaya umekuja kujitambulisha kizimbani. Unda kamati utushirikishe na sisi wazee wa kizimbani waliopo, watueleze sehemu ya utafiti ni ipi. Sio wao wamezaliwa juzi, wamekwenda kusoma vyuo wakaja na vyeti vyao wanasema eneo lote ni la utafiti, wakati sio kweli. Sasa hivi tumewekewa mabango, tunaambiwa tusijenge nyumba, mlango ukibomoka eti usijenge, usiurejeshe, uache hivyo hivyo. Kweli.
Kuhusu Mheshimiwa Sheha. Mheshimiwa Sheha 2018 nimempa mwongozo kuhusu mambo ya heka, lakini huu mwaka wa 4 mpaka sasa hivi jibu hanipi. Jibu analonipa ananiambia mwongozo hanipi, na kazi yangu nilotaka kwenye mwongozo huo hanisaidii. Nataka niulize swali mbele ya mheshimiwa, kwa nini hanisaidii wakati mimi nilikuwa na matatizo na nilikuwa nataka heka yangu?
Mimi ni mkulima wa shamba la Saraya. Mheshimiwa Saraya toka walipotengeza misingi fao, sasa hivi mheshimiwa, ikinyesha mvua ndogo tu tunazama.
Kero yangu mimi kwanza ni barabara yetu hii. Kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barabara umepita kwa shida nadhani. Na kwa msimu huu unakuja ni msimu wa mvua ya masika. Kwa maana barabara hii itakuwa haipitiki kabisa.
Hao ni wananchi wa shehia ya Kizimbani wakitoa malalamiko yao katika kikao cha kupata suluhisho na kuondokana na kadhia hizo zilizowazunguka. Baadhi ya taasisi husika hawakuacha kutolea maelezo juu ya matatizo hayo na kuahidi kuyafanyia kazi yaliyobakia ili kwenda sambamba kama sheria ilivyopangwa.
Barabara za ndani, narejea tena nasema zote ziko chini ya baraza la manispaa ambazo zinatakiwa zijenge katika levo ya kifusi. Ikifika levo ya uwekaji wa lami inakuwa sio ya kwetu hiyo. Sawa, mimi nasema tunalichukua kwa sababu si masuala yote ambayo yatapatiwa majibu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Magharibi A Susan Peter Kunambi amemtaka Sheha kuwa na mashirikiano na wananchi wake. Lengo ni kutekeleza majukumu ya serikali ili kuhakikisha kuleta maendeleo ndani ya shehia yake.
Sheha, mashirikiano na wananchi ni kitu cha muhimu sana. Wewe unafanya kazi kwa ajili ya kuwatumikia wananchi na sisi tunafanya kazi kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi. Lakini sisi hatuwafiki hawa moja kwa moja, kuna njia. Ndio maana tunawatumia masheha. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza katika wale wote ambao wamesimama wakazungumza kuhusiana na sheha, napenda kusisitiza sana. Mashirikiano ni jambo la muhimu sana sheha. Kama huna siku za kukutana na hawa wananchi, sisi wilayani tumeweka. Kwa nini kwenye shehia msiweke? Matarajio yetu wana Kizimbani, lakini hata sisi wa wilaya, maana ikijengwa ile ndo tumejengewa sisi sote. Matarajio yetu kwamba barabara hii sasa kwa kutiwa kwenye ilani inakwenda kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tuwe na imani sana na serikali yetu. Kuna mmoja alikuja akasema anayauliza yale yajayo yanufurahisha yako wapi. Nayo nataka kusema kwamba bado tuendelee kusema kwamba yajayo ni neema tupu.
Aidha, mkuu huyo ametoa onyo kali kwa wafanyao vitendo vya udhalilishaji na kuahidi kwenda nao sambamba ili sheria kufuata mkondo wake.
Sasa katika hili jamani, naomba nihamasishe sana. Hamasa yangu kwenu kama wananchi, yanapotokea matokeo haya ya udhalilishaji turipoti kwa wakati, tusikae kimya mpaka ajue jirani ama sijui nani asikie ndio liende likaripotiwe. Kama kweli kina mama tunaumia, kina baba tunaumia, maana wanaofanya ni baadhi. Jambo hili lina maelekezo. Nataka niseme kuhusiana na jambo hili. Asije mtu wilayani kashakamatwa mtu wake anakuja wilayani kamtoe, si ukafanya hivi. Hiyo jambo hilo mtu asije na kesi za namna hiyo.
Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.